Kaskazini Pemba tulikadiria kuandikisha watu 5813, lakini tumeandikisha watu 4824. Wete ilikadiriwa kuandikishwa watu 6826, lakini walioandikishwa watu 6239. Chake Chake watu 6370, lakini walioandikishwa watu 7764. Kwa ujumla katika kisiwa cha Pemba kulikuwa kuna makadirio ya wapiga kura 25,432, lakini walioandikishwa wote ni jumla 26,850, sawa na ongezeko la asilimia 5.58. Lakini wanawake katika uandikishaji huo ilikuwa idadi ya 15,160 na wanaume walikuwa 11,690, wastani wa asilimia 56 kwa wanawake na asilimia 43.54 kwa wanaume. Lakini pia idadi ya wapiga kura kiumri walioandikishwa katika uandikishaji huu, kama alivyokushazungumza Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tulifikia lengo lililotarajiwa, vijana wenye umri wa miaka 18 mpaka 35 tulioandikisha 21,164 sawa na asilimia 78.82. Lakini watu wa makamo kutoka umri wa miaka 36 mpaka 59 tuliandikisha 4799 sawa na wastani wa asilimia 17.87, na watu waliokuwa na umri miaka 59 na kuendelea walikuwa 887, wastani wa asilimia 3.30. Lakini kama tunavyojua, tume tumejaribu kuzichambua hizi data kwa ajili ya makundi mbalimbali. Kuna idadi ya watu wenye ulemavu, watu ambao wana ualbino tuliandikisha watu 4, watu ambao viziwi au kiziwi tuliandikisha watu 26, watu wenye ulemavu wa viungo tuliandikisha watu 12, ulemavu mwingine watu 45, ulemavu wa macho watu 332, ulemavu wa miguu watu 20 na ulemavu wa mikono watu 15, jumla ya watu 454 sawa sawa na asilimia 9.41 ndio waliojitokeza katika uandikishaji huu kwa kisiwa cha Pemba. Kwa hiyo matarajio sasa tunaenda katika zoni ya pili katika kisiwa cha Unguja, na siku ya leo hapa tumekutana kupeana takwimu au makadirio katika wilaya zote 7 zilizobakia kwa upande wa Unguja, ambapo wilaya ya Kaskazini A ni 6507, wilaya ya Kaskazini B 3720, wilaya ya Kati 4713, wilaya ya Kusini 2081, Magharibi A 12955, Magharibi B 13759 na wilaya mjini 9755.